Bwana, kutokana na teknolojia kukua zaidi, hivi sasa tunaweza kuona vifaa vingi sana vikiwa vinauzwa kwa mkopo. Leo hii nataka nizungumzie madhara ya kununua simu za mikopo. Of course sawa, pindi unaponunua simu ya mkopo, miongoni mwa faida yake ni kwamba unatoa pesa kidogo, unapata simu kubwa ambayo ipo na uwezo mzuri kwa pesa kidogo ambayo unaotoa, kisha nyingine utakuwa unalipa kidogo kidogo. Lakini sasa miongoni mwa hasara zake ni kwamba simu hizi, asilimia nyingi ya kampuni ambazo zinatoa hizi simu zinajijali zaidi wao, kwa maana tunajikuta wale ambao tunaochukua simu za hivi ambao ni sisi hapa masikini, unalipia pesa nyingi sana kiasi kwamba hata yule mtu ambaye mwenye uwezo unakuta hajafikiria kununua simu ya thamani ambayo utakaolipa.
Kwa mfano, acha tuiangalie Samsung A25.
Wewe.
Simu hii kuna kampuni fulani hivi kwa jina siwezi kuitaja, wao wanaitoa hii simu kwa kianzio cha shilingi 185,000 kama unavyoona hapo, na malipo ya kila siku ni shilingi 3,743, na malipo hayo utalipa kwa muda wa siku 365. Kwani ina nini hii simu? Wenyewe wanakwambia wanakupa na GB 100 bure kwa mwaka mmoja. Ndani ya hicho kipindi ambacho unalipia kila siku utakuwa unapata MB kiasi fulani mpaka zinaisha GB 100. Kwa hiyo zigawanye hizo GB 100 kwa siku 365, jibu utakalopata ndizo MB ambazo utapata kila siku. Je, simu hii specification zake zipoje? Ni kwamba yenyewe ina RAM GB 6 na storage ni 128. Je, mnaozifahamu Samsung A25 zinauzwa milioni ngapi kwani? Hebu ngoja tupige mahesabu hapa, utalipia kiasi gani, kisha tuiangalie hii simu bei ya dukani inauzwa kwa shilingi ngapi?
Haya, tunaitazama hapo kama ambavyo unavyoona Samsung Galaxy A25 mobile phone in Tanzania. Haya sasa thamani yake kwa hapa tunaangalia kwa wenyewe kwa hii ambayo storage yake hapa tumesema ni 128, na hapo kama unavyoona gharama yake ni 685,000. Ni 685,000. Lakini wewe utalipa shilingi ngapi? Mahesabu yake na kuonesha hapo pembeni. Tazama kulia na kushoto, utaona mahesabu yake ya pesa ambayo wewe utaweza kuilipia. Lakini kwa hapa tunaambiwa ndio hapo. Ama tukisema tukitoka hapo tena hii hatujajua, labda tuseme wanatuambia hii simu ya kwao ni 5G ambayo inakadiriwa kuuzwa kwa shilingi ngapi kuanzia kwenye 850,000. Sasa sawa, tufanye hii simu yao ni nini? Tuseme kwamba ni 5G, ingawaje hapa hawajatuonesha kama kweli ni 5G. Sasa hapa tunatazama hii Samsung Galaxy A25 5G ambayo thamani yake ni 850,000. Specifications zake ni kama ambavyo unavyoona, lakini hata hivyo hii storage yake ambayo inauzwa kwa hii bei ni 256. Kwa hiyo hapo tunabaki hapo hapo kwamba ni hii ya kawaida ambayo sio 5G, ambayo thamani yake ni ile bei ambayo nimekuambia hapo ni 600,000. Lakini wewe utainunua kwa gharama ambazo unaziona hapo pembeni. Hivyo basi tuwe makini tunapohitaji kununua simu za mikopo. Makampuni mengi hayatujali sisi, bali yanajijali yao, na yaliyokuwa mengi pesa ambayo utakaolipia ni mara tatu. Kwa maana kama utanunua simu, yani kama simu thamani yake ni 600,000, basi utainunua milioni na yani kuanzia 1.5 milioni kuendelea huko, kama ambavyo mahesabu yanavyosoma hapo pembeni kwako kulia na kushoto, kama ambavyo inavyoonekana. Kwa maana leo hii masikini ambao wanaochukua simu za mkopo ndio hao hao ambao unakuta wanalipa simu mpaka inafikia kiasi cha 1,900,000.